Tunataka kushukuru serikali ya Jubilee ambao ilileta stima, na tunasema ya kwamba tunafurahia sana na tunawashukuru kwa sababu wananchi wa Wamaasai wamelipa ushuru na sasa wanaona manufaa ya ushuru yao. Sasa tukiuza ng'ombe tunauza wakati ambao kuna mwangaza. Zamani tulikuwa tunatumia mulika mwizi kuuza ng'ombe, na mulika mwizi inaweza tu mulika ng'ombe moja, alafu ingine itaweza kupitia nyuma ama na upande na ikuumize. Ng'ombe mingi zilikuwa zinaibiwa katika hii soko, kwa sababu kama uko na ng'ombe 10 utaweza ona moja kwa wakati moja. Kwa hivyo zingine zitaweza ibiwa kabla hata hujajua imeibiwa, imeshachinjwa, kwa sababu slota hapa siko mingi. Halafu watu walikuwa wanapoteza na wanapata hasara mingi. Lakini kwa saa hizi tunafurahia sana kwa sababu tunaweza uza ng'ombe masaa 24 mchana na usiku. Tunashukuru sana serikali ya Jubilee ya national government, tunasema asanti. Lakini soko kama hii ambao haina choo ni jambo la aibu sana. Kina mama wako hapa ambao wanauza chakula, kuna wazee ambao wanauza ng'ombe. Sasa wakati ambao hakuna choo, sijui wanataka ndani ya town tutumie nini? Wazee wanakimbia, wanaomba kwa maploti tusaidie na choo, ingine wanakuta imefungwa. Inakuwa ni jambo ambao ni la aibu na jambo ambao hatungeweza kukubali, kwa sababu soko kama hii is the biggest livestock market in East and Central Africa. Inahitaji serikali mara moja iweke choo. Hapa pia hakuna maji ya mfereji, na hii town ni kubwa. Tukiongea mambo ya the biggest livestock market in East and Central Africa, tunahitaji kama NSEDA saa hizi imeshaweka maji kwa tannery, lazima pia ihakikisha ya kwamba maji imesambazwa mpaka hapa na mfereji, ndio hao wananchi wakishamaliza kuuza ng'ombe wapate maji ya kukunywa, na saa zingine hata mtu usafi kidogo. Kwa hivyo wawekewe maji na wawekewe bathroom, kwa sababu hapa kuna fumbi mingi sana, haswa wakati ambao tunauza ng'ombe wanaamsha fumbi na watu wanachafuka sana. Tunataka pia kuambia serikali kwa heshima, tunashukuru Keter kwa sababu venye amefanya, lakini tuko na matauni mingi ambao sana sana iko kwa eneo ya Purko ambao hawajawekewa street lights. Kuna town mingi ambao wangeuza ng'ombe hata usiku, Ng'oswani, Narosura, Naikara, Olchorro, Sakutiek, Nesampulai, Olokurto na zingine mingi. Lazima sasa wakuje wafanye BQs, wahakikishe ya kwamba hiyo senda zote zimewekwa stima, ili sisi tukiwa Wamasai tuweze kufurahia kuwa katika serikali ya Jubilee na tuweze pia kufanya biashara usiku na mchana venye manifesto ya Jubilee inasema 24 hour economy.
Okay, kwa majina Joshua Siololo, mimi ni mwanabiashara kwa isoko ya ng'ombe pia na kondoo. Ninashukuru sana serikali yetu ya Jubilee ambayo inaongozwa na MB Sankok ambayo tuko naye hapa. Tunashukuru sana kwa mambo ya security ambayo ametuletea hapa na mambo zingine ambayo tunaomba. Leo tunatangaza ya kwamba hapa soko ya Ewaso Ng'iro, shida kuu sana ambayo tunaona tukiwa wanabiashara tumechanganyika, wazee na wamama, ambayo tunafanya biashara tofauti, biashara ya ng'ombe, biashara ya kondoo na biashara pia ya chai kama ya hoteli. Tuko na shida kuu sana, na shida ya kwanza ile ambayo tunatesa sana ni shida ya choo. Hatuna toilet, na tunaomba serikali kwa heshima kuu atupee matoilet, sababu hapa mara nyingi sana mtu akisikia haja hakuna mahali ambayo utaenda kujisaidia, pengine ukimbie msituni ama ukimbie kuenda maomba, pengine watu unaenda pengine yani ni jambo ambaye inaweza leta aibu, kwa sababu mara nyingi sana tunaenda kwa maplot kuomba kifunguo, unashindwa kumwambia mtu wewe unafanya hapa, pengine unaenda kuuliza maswali ambayo hata haina mguu. Tunataka kuomba serikali, tafadhalini mtujalie, mtupie mambo na toilet tafadhalini. Ya pili, security light akiongezeka, tumefurahia yenye tumepata na bado tunaomba mtuongezee kidogo. Mimi nimetoka kule Narok South, huko hakuna soko ingine ambayo hakuna mwangaza kama hii, na hii venye tumepata hii ya Ewaso Ng'iro tumefurahia na bado tunaomba utuongezee. Mimi nimetoka side ya Narosura na hatuna security light.
Saidi ya Ngoswani ambayo wa biashara imepanda sana ya ng'ombe, inaendelea biashara ya ng'ombe na biashara zingine tu kama ya maduka, hatuna security. Mambo ya wizi kinaendelea huko. Ndio bado tunaomba serikali atutembelee huko na atuwekee stima.
Hapa tulikuwa na shida kubwa sana kwa sababu watu walikuwa wanadanganyiliwa ile pesa ambayo tunaita fake money, na saa zingine wakati wa giza ilikuwa ngumu kuona ama kutambua hiyo pesa ambayo iko fake. Lakini kwa saa hizi tunashukuru kwa sababu hakuna mtu tena anadanganyana hapa Ewaso Ng'iro kutupatia fake money. Kwa hivyo tunashukuru serikali ambao imefanya hii, serikali ya Jubilee ikiongozwa na Uhuru na William Samoei Arap Ruto. Tunataka kuwaambia tunahitaji maji, na hiyo ni kazi ya county government. Kwa hivyo lazima maji itengenezwe mara moja, ihakikishwe kwamba imesambazwa upande hii, na pia tuhakikishe ya kwamba choo imewekwa. Na nataka kuambia kwa heshima, kwa sababu lazima tukue na heshima kabla hatujauliza kwa nguvu, ya kwamba maji iwekwe na choo iwekwe. Soko kama hii ambao haina choo, ambao it is the biggest livestock market in East and Central Africa, unataka watu watumie msituni ama unataka watumie wapi? Tunataka kuuliza county government wahakikishe ya kwamba choo imewekwa katika soko ya Ewaso Ng'iro. Wasipoweka hii cess ambao tunalipa, lazima tutaulizana inaendanga wapi. Kama haiwezi saidia wananchi hapa, afadhali basi tuuzie ng'ombe yetu huko nje bila kulipa cess.
Ule sasa mnunuzi. Ule jamaa ndio alikuwa.